Shangaa hivyo, nimekuwa Michelini.
Ni heri ungekuwa Michelini kuliko kuwa sanamu ambayo huna madhara yoyote.
Tunda, wewe ndo kijakazi wangu nikutegemea. Naona akili na tamaa zimeshawaingia baadhi ya vijakazi wangu.
Mkuu, unamaanisha nini?
Hamisa na Mary wameandaa baya kumpelekea Wandema. Hivyo basi nahitaji nguvu zako wewe pamoja na za Kidoti ili nilisambaratishe hili. Maana Hamisa na Mary hana nguvu ya kukuzidi wewe.
Eti nishirikiane na Kidoti kumdhibiti Hamisa? Mpaka atajuta kuwa na wafanyakazi kama sisi.
Haniwezi mimi. Haniwezi mimi. Sikutaka kuwa muuni Kingi, ila wewe ndio umesababisha mimi niwe muuni. Haniwezi mimi. Haniwezi mimi.
Hivi Hamisa, wewe umemwelewa vizuri Tunda kweli?
Kwenye lipi? Maana amezungumza mengi muda ule.
Swala zima la kumzuru mkuu kama tulivyomzuru Wandema.
Mimi na mashaka kwenye hilo jambo.
Mashaka yapi hayo?
Nahisi Tunda anataka kutuchezea shere.
Kivipi Hamisa?
Maono yangu yananionyesha dhahiri kuwa Tunda anahitaji ile nafasi ya mkuu pale Kilingeni.
Ah, hapo sasa nimeanza kukuelewa. Kwa hiyo Tunda anataka mkuu akishakufa yeye awe kiongozi wa chama chetu, si ndivyo?
Aswa.
Sasa unalichukuliaje hili?
Sitokuwa tayari kuongozwa nao.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Acha tumalize hili lilopo mbele yetu.
Shem, mbona upo hivyo?
Hali si nzuri. Nahisi kijiji kimeingia kwenye matatizo.
Kivipi?
Yule kijana si wa kawaida na si binadamu kabisa.
Ni nani?
Yule kijana mgeni tulijaribu kumzuru, lakini alionyesha uhalisia wake. Ni zaidi ya jini, ni zaidi ya shetani. Hivyo kijiji kipo kwenye matatizo.
Vipi Tunda?
Tumefanya kwa kumtimua, kumbe tumetibua.
Imekaje hiyo? Sijakuelewa.
Yule kijana mgeni si binadamu, bali ni zaidi ya shetani.
We Tunda, kivipi?
Jay na wenzake walijaribu kumdhibiti ili wamdhuru, lakini alibadilika mithili ya mbwa mwitu. Aliwalalua na kuwadhuru. Ni mmoja tu kati yao ndiye aliyenusurika, na hadi sasa hivi sijui hali ya Jay ipoje.
Hii sasa mitihani. Tunafanyaje sasa?
Sijajua mpaka sasa.
Haina haja ya kutaka kuinuka mfalme wangu, wakati hali yako bado haipo sawa. Ningependa upumzike kwanza.
Hapa ni wapi? Na kwa nini nipo hapa?
Upo hapa kwa sababu unastahili kuwa hapa. Na kuhusu kufikaje hapa, umefika kwa sababu unadhimika kuwa hapa kwa muda huu.
Wewe ni nani?
Sina imani kama utakuwa umenisahau mfalme wangu, ila maswali yako yote inahitaji kujua nina thamani gani kwenye maisha yako.
Sihitaji maneno mengi. Nahitaji kujua wewe ni nani?
Usitumie nguvu kubwa sana mfalme wangu kutaka kunijua mimi ni nani. Wacha tutumie muda huu kukujuza wewe mwenyewe ni nani.
Huyo ndio mimi. Je, wewe upo tayari kujijua mwenyewe ni nani?
Yuko wapi mmoja wenu?
Hakuna haja ya kuwa na hofu tena. Uwezo wake upo sehemu ndogo sana, na tukiidhibiti basi tutafanikiwa kumshusha, na si kumshusha tu, bali kumuua kabisa.
Sehemu gani hiyo?
Ni ule mkanda anaovaa kiunoni mwake.